Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya rais wa Kenya kwa upande wa Diamond Platnumz basi ni kitu ambacho kinaweza kuleta matunda mazuri sana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kila mtu akiamini kabisa kwamba uhusiano ule pale wa karibu wa Diamond Platnumz na rais wa Kenya basi unaweza kumconvince Tanasha Donna Oketch naye pia akaweza kumconsider Diamond Platnumz katika mahusiano yake. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi sana na kila mmoja amekuwa akiamini juu ya hilo hapo, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na sifa kubwa sana na mantiki makubwa sana juu yake yeye na maisha yake. Lazima tu uelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika kwa kila kitu. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikimpa yeye credit kama zote, na kila mmoja angeweza kukubaliana na mimi na kila kitu angeweza kukubaliana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja amekuwa akisubiria kuona Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kila kitu kinaweza kuwa sawa, kwa sababu tunaona kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen kati ya hao wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na vitu hivi hapa havitokei tu kwa sababu vinatokea kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa kushindwa juu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na Tanasha Donna Oketch naye ameendelea kuonyesha ule umwamba wake na kutotaka kila mmoja ama kila mtu aweze tu kuweza kumcontrol katika maisha yake. So tunaweza kuona pande hizi mbili zimekuwa zikishindana sana na kila mmoja amekuwa akiona yeye ni bora kuliko mwenzake. So kitu ambacho ameweza kukifanya rais wa Kenya kinaweza kuwarudisha tena na kinaweza kuwamaliza tofauti zao watu hawa wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kila kitu kingeweza kwenda sawa na kila kitu kisingeweza kwenda sawa kutokana na wao wenyewe ambavyo wangeweza kupanga mambo yao, lakini pia wangeweza kukubaliana tu kumaliza tofauti zao. So sisi yetu ni macho na kuangalia kitu gani ambacho kitaenda kutokea kati yao wawili. So bwana, siku zote lazima tu ujue kwamba mtu fulani anaweza akafanya tukio, lakini tukio lile pale likasababisha positive side kwa upande mwingine, na hapo ndipo ambapo tumeweza kuona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So bwana, it is a good thing kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwa sababu ni kama vile wanatengenezewa mifereji fulani hivi ya kuweza kupatana kati ya wawili, kwa sababu ukishaona mtu kama rais wako anaweza kumkubali mtu ambaye ulikuwa katika mahusiano ya naye, basi unaweza kufanya chochote kile na unaweza uka appreciate pia, kwa sababu kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa na vitu vikubwa sana kwa upande wako, na ndio maana unaambiwa siku zote bana, mtu kama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, kwa sababu always ukifanya vitu vizuri bana, kila mmoja lazima angekuwa tu motivated na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya. So bwana, rais wa Kenya ama rais wa sehemu yoyote ni kama baba wa nchi. So Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na upendo sana na mtu kama Tanasha Donna Oketch na mtu kama Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu tu lazima uelewe tu kwamba Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa, kusema za ukweli, wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana na credit nyingi sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, basi lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa wakipewa heshima kubwa sana na rais wa Kenya, na hii yote ni kwa sababu hawa wawili pia wameweza kuunganisha nchi hizi mbili kati ya Tanzania na Kenya. Hivyo basi lazima tu ujue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana pia. Kwa hiyo kitu hicho hapo usiweze kukataa, lazima tu uamini tu kwamba na lazima utambue tu kwamba Diamond Platnumz is very smart boy, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejua akiweza kuimba sana. So bwana Tanasha Donna Oketch ni lazima tu akubali kwamba urais wake ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo yeye mwenyewe anaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na rais kuliko hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Lakini lazima ujue tu kwamba mtu yoyote angeweza kupendwa na rais wa nchi yoyote, kwa sababu ushabiki unabaki kuwa ushabiki, kwa sababu kila mtu angeweza kupenda mtu fulani awe shabiki yake, na kama wewe ungeweza kufanya vitu vikubwa, bwana, mtu yoyote lazima tu angeweza kukubali, kwa sababu inakuwa sasa kama unafiki kama wewe ungekuwa ukifanya vitu vizuri alafu mtu fulani asikukubali. Lakini sasa imekuwa too much kwa Kenyatta kuweza kumkubali Diamond Platnumz, kwa sababu kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuamini kismati kile pale ambacho Diamond Platnumz amekuwa nacho, kwa sababu kukubalika na rais is not the easy things, wala usichukulie poa hata kidogo. So Tanasha Donna Oketch inabidi afikirie mara tatu tatu, mara mbili mbili, kuhakikisha kwamba bwana anakuwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile baba yake, baba wa nchi, tayari ameshaona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kupewa heshima kubwa sana kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni muda wake wa kukaa na kutuliza akili na kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili aweze kuwa karibu, lakini pia ili aweze kumaliza tofauti zake yeye na Diamond Platnumz Simba. E bwana, kila kitu kinawezekana katika hii dunia, bali ni kuamua tu na Mwenyezi Mungu pia kuweza kuweka mkono wake. So ndio maana tunaona hata Diamond Platnumz vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea ni vikubwa sana kuliko hata ye mwenyewe alivyokuwa akipredict, kwa sababu Diamond Platnumz asingeweza kuwaza kama Uhuru Kenyatta pindi tu pale angeweza kutoa nyimbo yake ile pale ya Wa, basi ingeweza kuchezwa na Uhuru Kenyatta. Hakudhani wala hakufikiria hilo, lakini at the end of the day kimeweza kweli kuhappen na kitu kikawa kikubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu ambacho nimeweza kukuambia na kitu ambacho nimeweza kukudavulia? So unaweza ukaandika chochote, unaweza ukaandika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kucomment hapo chini na kuandika chochote kile kitu ambacho unajisikia, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ambayo haitaweza kumkwaza mtu yoyote wala haitaweza kumuuzi mtu yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.